Luka sura 17 mstari wa 32. 1, 2, 3, tusome kwa pamoja. Mkumbukeni mkewe Lutu. Imeisha hapo hapo. Haleluya. Mkumbukeni mkewe Lutu. Maneno matatu, mkumbukeni mkewe Lutu. Somo letu linasema mkumbukeni mkewe Lutu, hivyo hivyo. Remember Lot's wife. Remember Lot's wife. Mara nyingi tumekuwa tukijifunza au tukifundishwa kwa habari ya Delila. Tumekuwa tukifundishwa kwa habari ya Esther. Tumekuwa tukifundishwa kwa habari ya Hana, habari ya Debora. Lakini Yesu anataka tujifundishe au tujifunze kwa habari ya mke wa Lutu. Tujifunze kwa habari ya mke wa Lutu. Lakini Biblia inasema hivi kwenye kile kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura 19 mstari wa 26, maandiko yanasema kwamba lakini mkewe Lutu akatazama nyuma. Lakini mkewe Lutu akatazama nyuma. Alipotazama nyuma akawa nguzo ya chumvi. Mkewe Lutu akatazama nyuma. Alipotazama nyuma akageuka akawa nguzo ya chumvi. Wapendwa, chumvi sio mbaya, lakini inapogeuka na kuwa nguzo, hiyo ni bad news, hiyo ni habari mbaya. So Biblia inasema kwa kitabu cha Mathayo, Mathayo sura 5 mstari wa 13, maandiko yanasema kwamba ninyi ni chumvi ya dunia. Maana chumvi ni nzuri, sisi tu chumvi ya dunia, lakini chumvi inapogeuka na kuwa nguzo, hiyo ni bad news, hiyo ni habari mbaya, hiyo ni habari mbaya. Lakini maandiko yanasema ya kwamba Yesu anasisitiza ya kwamba mkumbukeni mkewe Lutu, mkumbukeni mkewe Lutu. Huyu ni Yesu ndiye alikuwa anasema ya kwamba tumkumbuke mke wa Lutu. Wapendwa, unaweza kukumbuka katika mema, lakini pia unaweza kukumbuka katika mabaya. Inategemea na maisha unayoishi. Unaweza kukumbuka kwa katika mema au ukakumbukwa katika mazuri. Yesu anasema mkumbukeni mke wa Lutu. Haleluya. Wangapi ananisikiliza? Wangapi ananisikiliza? Umekuja kuabudu, hujaja kwa ajili ya pilau. Haleluya. Bwana apewe sifa. Jamani, wangapi amekuja kumwabudu Yesu Jumapili hii? Sijakusikia. Wangapi amekuja kumwabudu Yesu Jumapili hii? Haleluya. Lakini pokuwa najifunza Biblia, nikaangalia mahali fulani, nikaanza kujifunza kuhusu wake wa Daudi. Daudi alikuwa na wanawake zake, lakini nikaanza kustadi hao wanawake. Mwanamke wa kwanza nilimuona, nikaona mwanamke aliyetunukiwa baada ya kushinda vita vya kumuua Goliath. Alipewa binti wa mfalme Sauli ili awe mkewe. Unapokuwa kwenye mahusiano kama haya, ni rahisi sana ukampoteza huyu mwanamke, kwa sababu ulipewa, hukumpenda, ulipewa. Ulichopewa bure, rahisi sana kukipoteza. Au kama kuna mtu kwenye mahusiano uliingia katika relationship kwa sababu ya kitu fulani, au kwa sababu ya gari, au kwa sababu ya pesa ulizo nazo. Pesa ikiisha na ndoa inaisha, magari yakiondoka na huyu mtu anachomoka. Kwa hivyo ni rahisi kumpoteza mtu wa namna hii Mahusiano. Lakini kaona mke wa pili ambaye Daudi alikuwa naye. Hii ni aina ya wanawake ambao pasa, hawa ni aina ya wanawake ambao wanatongoza wanaume. Haleluya, Bwana po sifa. Katika tamaduni za kwetu wanaume ndiye anatongoza mwanamke, lakini hili kundi ni wanawake wanatongoza wanaume. Maandiko yanasema kwenye kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura 25 mstari wa 25, maandiko yanasema kwamba Daudi akakutana na Abigaili. Alipokutana na Abigaili, huyu mwanamke akaanza kumtongoza Daudi, akamwambia, unajua nini, mme wangu ni mjinga na anaitwa Nabali. Nabali ni mjinga kama lilivyo jina lake. Imagine unamponda mme wako mbele wanaume wenzake, unategemea nini? Ni kwamba unajilegeza ili uweze kuolewa na huyu jamaa. Ndicho Abigaili alichokifanya. Na baadaye nini kilitokea? Nabali alipokufa, maandiko yanasema kwamba Daudi akatuma vijana waende wakamchukue aje akawe mke wake, lakini yeye alianza kujilegeza kwanza. Bwana po sifa, Bwana po sifa, Bwana po sifa. Angapi ananisikiliza vizuri? Angapi ananisikiliza? Kwa hiyo ni kundi la wanawake ambalo ni kundi linatongoza wanaume. Kuna binti mmoja ambaye tulimwombea akalipuka mapepo, tukamfungua, tukampa sadaka, akamfungua. Baadaye nikaanza kumhoji, akaniambia, unajua apostle, ni kweli. Nikamweleza, bana, umesema 1 2 3. Akasema ni kweli. Kuna kijana mmoja wa hapa kanisani ambaye sitaki kumtaja jina, nasema kwamba nilimwekea mitego yote lakini nikashindwa kumnasa. Kuanzia siku hiyo, huyo kijana nikiona anahubiri au anaomba nampigia saluti. Maana aliwekewa mitego lakini akainasua. Hii ni aina kundi la wanawake ambao wao wanatongoza wanaume kama Abigaili. Lakini kuna kundi la tatu ambalo niliona kwa Daudi ni wanawake unaopewa na Bwana. Unaweza ukapewa mke na Bwana aliyetoka kwa Bwana. Mithali sura 19 mstari wa 14 inasema ya kwamba mwanamke mwenye busara, mwanamke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Mwanamke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Kumbe kuna wengine hawana busara, kuna wenye busara na wasiokuwa na busara. Mwenye busara ukiwa naye utaona maisha yana mbingu imekuja duniani. Mbingu iko duniani. Maanake familia ina amani, mama haropoki, akitoa neno ametoa madini. Amen. Akitoa neno ni madini anatoka, lakini mwingine akitoa mdomoni anatoa rojo. Bwana po sifa. Yaani mdomo wake utafikiri amemeza sabufa, anatoa maneno. Kwa maana pale inasema hivi kwa kitabu kile cha Mithali, Mithali sura 21 mstari wa 19, 14, sorry, Mithali 21 mstari wa 19, yes, 21:19 inasema ya kwamba ni heri, Biblia bana inasema heri kuishi jangwani au nyikani kuliko kukaa na mwanamke mgomvi na msumbufu. Hiyo ndio Biblia bado yenyewe inasema ni heri ukae jangwani kuliko kukaa. Najua wanawake leo hawatanipenda. Kuliko kukaa na mwanamke mgomvi na msumbufu. Mama, wakati mwingine unatakiwa uwe na friji kwenye koromeo la kugandisha maneno yanatoka kinywani mwako. Ukiona lingine nataka kukuponyoka, Gandishe, maana wanawake ni professional katika kuongea. Wanawake ni wepesi sana katika kuongea. Kwa ukiona neno ambalo unajua lina madhara, ligandishe, usilitoe kinywani. Sio kila neno unatakiwa kutamka, mengine meza. Ndio maana wanawake wenye busara, unajua nini cha kuongea mahali husika. Bwana apewe sifa. Na ukiona friji linayeyusha, chukua maji. Leo hamna maji, maposo nifungulia haya maji hivi. Bwana apewe sifa. Ukiona huwezi kugandisha kwenye koo, jaza maji kwenye mdomo. Mashavu ya kivimba, hilo neno litatokaje? Haleluya. Yaani kama umejaza maji yamevimba mashavu na una mume wako, na usiyafungue, usiyameze, yaache mdomo. Mimi nimeyameza kwa sababu naongea na mic. Lakini wewe weka mdomoni tuone kama maneno yatatoka. Hayatatoka. Unatakiwa kuwa na busara kwenye familia. Ukiwa na busara mama, amani itapatikana kwenye familia. Bwana apewe sifa. Na kwa upande wanaume, unajua siwapatiaje kwenye semina. Haleluya. Na kwa upande wanaume, kwa kuwa mnajua ya kwamba wanawake ni wepesi wa kuongea, pasa mke wako anapokuwa anamgombeza mwanamke wa nyumba ya pili, na wewe jichomeke humo humo, hata kama huna ishu yoyote, na wewe jichomeke humo humo na uanze kumgombeza yule mama. Na mwambie mke wako, mke wangu naomba ukae pembeni, hii ngoma naiweza mwenyewe. Haleluya. Na ugombane. Yaani mshambulie yule jirani. Maana usipomshambulia atasema baadaye wewe na jirani ni kitu kimoja. Atakutoa roho. Kwa hiyo ili ndoa iwe na amani, baba, jichomeke kwenye ugomvi wa mkeo. Ambie mama, hii ngoma naiweza. Baadaye atakufanya kwamba lakini mume wangu, akiona umekuwa mkali sasa, lakini sasa mume wangu, basi tu msamehe tu, msamehe tu. Lakini unajua ngoma imeisha hii. Hii ngoma imeisha. Na kutamkia kama Bwana ishivyo amani kwenye familia yako katika jina la Yesu. Lombea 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 familia yako katika jina la Yesu Kristo. Piga Bwana Yesu makofi mazuri, piga Bwana Yesu makofi. Haleluya. Bwana apewe sifa. Biblia inasema hivi ya kwamba mkumbukeni mke wa Lutu. Yesu alikuwa na makusudi ya kusema hivyo ya kwamba tukumbuke mke wa Lutu. Huyu mama alipokuwa anatoka, alipotoka nje ya lile lango la Sodoma na Gomora, aligeuka akaangalia Sodoma, maana yeye ni mzawa wa Sodoma. Lutu alimpata Sodoma na Gomora. Kwa hivyo alitamani vya mahali alipozaliwa. Alipogeuka, na Mungu alijua kwamba mke wake Lutu ana tabia kugeuka geuka. Ndio maana alimwambia Lutu, mwambie mkeo asigeuke. Alimwambia usimwambie asigeuke, maana alijua tabia zake. Huyu dada akageuka. Lakini Mungu alikuwa ametoa onyo mapema ya kwamba hapaswi kugeuka. Unatakiwa kuangalia mbele. Kwa maana Biblia inasema kwa kitabu cha Luka sura 9 mstari wa 62, maandiko yanasema kwamba mtu unapoweka mikono yako kwenye jembe la kulima hufai kuangalia nyuma. Ukiangalia nyuma Wewe hufai kwenye ufalme wa Mungu. Ndani ya ufalme huu hakuna kuangalia nyuma, ni mbele kwa mbele. Hakuna kuangalia nyuma, ni mbele kwa mbele. Maana mahali unapokwenda ni mahali pazuri, kesho yako ni kesho nzuri. Wapendwa, nisikilize vizuri, pasiwepo na yeyote au kitu chochote kitakachoweza kugeuza moyo wako ukarudi mahali ulipotoka. Angalia mbele kwa mbele. Maneno yanaweza kawa ni mengi, lakini usiangalie nyuma, songa mbele. Mbele kuna baraka zako. Naona kesho yako nzuri, kesho inayometameta kama dhahabu. Mwanangu, usikate tamaa, songa mbele, songa mbele. Mema yanakuja mbele yako, koo inakuja mbele yako, magari yanakuja mbele yako, nyumba zinakuja mbele yako, watoto wanakuja mbele yako. Shetani ni mwongo, muda wako umekwisha. Nimekuja kukwambia, Bwana amenituma nikwambie, usiangalie nyuma, songa mbele. Sema fire, sema tena fire, sema power, sema inasonga mbele, sema tena inasonga mbele. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya, Bwana kwa sifa. Kilichomponza mke wa Lutu ni kuangalia nyuma, lakini maandiko yangu yanasema ya kwamba malaika waliingia katika mji wa Sodoma wakamwambia Lutu, ambia watu wa familia yako waondoke katika huu mji. Waambie watu wa familia yako waondoke katika mji, maana Mungu anakwenda kuangamiza. Akaondoka Lutu akaenda kwa wake zake, maana alikuwa na mabinti wanne, wawili walikuwa wameolewa, wawili walikuwa bado nyumbani, walikuwa mabinti, ndivyo Biblia inavyosema. Akaenda katika wake zake akamwambia, bana, sasa Bwana ameniambia ya kwamba tuondoke katika mji huu, maana unakaribia kuangamia. Lakini wao wakapuuza, maana Biblia inasema alikuwa kama anafanya mzaha. Ndivyo inavyokuwa. Ogopa mtu uliyezoeana naye. Huwezi ukajua wakati anakuletea ujumbe wa Mungu na wakati mnapoongea kama marafiki. Ogopa kuwa karibu na mtu wa Mungu. Maana wakati mwingine unaweza kadhani kwamba ni yule, kumbe ni Mungu analeta message. Mungu analeta ujumbe kwako. Hata wale walikuwa wanatembea karibu na Yesu, wengine wakupokea, maana walichukulia simple simple simple. Akaambia tuondoke. Sasa sisi tuwachawache mzee, hamna shida. Akamtia moyo, hamna shida, tutaondoka. Mzee Lutu akaondoka, akarudi nyumbani kwake. Aliporudi nyumbani, akaambia mke wake, tumeambiwa kwamba usiku huu tunatakiwa tuondoke katika huu mji, maana Mungu anakwenda kuangamiza. Lakini ilikuwa ni ngumu sana. Lutu pamoja na mke wake, watoto wake wakubwa wamekataa kwa zao, hawakuweza kumsikiliza. Lao kama wangemsikiliza wasingeangamia ndani ya Sodoma na Gomora, lakini hawakuweza kumsikiliza. Wale wawili waliobaki nyumbani pamoja na mama yao wakaanza kujifuta. Si unajua mambo ya wanawake. Kwenye kioo akakaa mara saba, yaani anajiangalia, anatoka. Amekwisha kuvaa nguo, lakini anapita kwenye kioo. Wakati nguo ishamkaa, lakini anageuka, anaangalia, imenikaa, imekukaa. Bwana amesema tuondoke. Haleluya. Bwana amesema tuondoke. Maandiko anasema ya kwamba malaika wawili walipoona kwamba wanajivuta, wanachelewa kuondoka, ikabidi Malaika mmoja akamate mzee Lutu mkono mmoja, akamate mke wake mkono wa kulia, mkono wa kushoto. Malaika mwingine akakamata mabinti wale wawili mkono kwa mkono, akasema by power, by force, kwa kuwa ni ahadi niliyokuwa nimempa Ibrahimu, litawachomoa kutoka ndani ya mji huu. Wakati mwingine mpendwa, na wewe ulikuja Jumapili ya leo, wakati mwingine by power, by force, kuna nguvu lazima zikuachie, maana uko ndani ya hema la Bwana, mahali Mungu anapokaa, lazima zikuachie. Maandiko yanasema ya kwamba wakawakamata wakawavuta nje, maana aliona wa jamaa wanajivuta, vinginevyo wanakwenda kuangamia ndani ya huu mji, wakatolewa nje. Na kitu kilichokuwa kinamvuta huyu dada ambaye ni mke wa Lutu ni kwa sababu alizaliwa Sodoma na Gomora. Alikuwa na vitu ambavyo alikuwa vilikuwa vimemkamata, vimemfunga, lakini Mungu aliheshimu agano lake na Ibrahimu, naye akamtoa by power, by force. Kama baadaye alikuja kugeuka, lakini Mungu alikuwa ametimiza ile ahadi ya kumtoa Sodoma na Gomora. Nimekuja Jumapili leo kuomba pamoja nawe ya kwamba by power, by force, kinachokutesa kikuachia katika jina la Yesu Kristo. Ameni yako inibariki, kikuachia katika jina la Yesu. Nguvu yoyote inayokuvuta nyuma, iwe ni nguvu ya ukoo, iwe ni mizimu ya ukoo, iwe ni madhabahu ya ukoo, iwe ni roho za nakali, iwe ni roho ya maskini, by power, by force, ikuachie katika jina la Yesu, ikuachie katika jina la Yesu, ikuachie katika jina la Yesu. Sema achia, sema achia, ambaye kule nyuma, sema achia, sema tena achia, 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 achia. Haleluya. Sema ninatoka. Sema ninatoka. Sema kanisa ninatoka. Sema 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 natoka. Bwana utukufu, makofi mazuri.